Mambo matatu itakayoleta shida zaidi kama tutamzuia Gachagua kuingia Kenya. Mambo matatu itakuwa. Jambo la kwanza, kutakuwa ni kama kuna maandamano yasiyo na masuri katika nchini, maandamano ya hasira. Jambo la pili, kutakuwa ni kama serikali na wananchi wanaanza vita. Jambo la tatu, itaishi ya kuwa ya kwamba mambo yote sasa inayefanywa tena kwa serikali itakuwa ya kwamba ibilisi tena anaingiza ile roho ilikuwa ya kusukia kila kitu kinayetendwa kwa serikali. Mtazamaji, niko na imani tukiombea jambo hili, I believe it all in the name of Jesus, ya kwamba halitakuwa na uwezo wowote na setani atashindwa kwa nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Na asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Mureithi, niliokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu na hudumu na kanisa la Safina Glory Church. Niko hapa Eastern Bypass na hilo lingine liko pale Utawala. Tunaamini Mungu atakubariki hata ukitutembelea Sunday hii kwa jina la Yesu. Leo ikiwa Monday, nimekuja tena katika runinga yako ya Safina TV na ili nipate kukubariki, nipate kuwa na wakati na wewe, tupate kuhojiana, tupate kuangalia mambo kadha wa kadha inayohusiana na Mungu kwa maisha yetu kwa jina la Yesu, na nikiamini ya kwamba kuna mambo Mungu atazidi kuyatenda na kuyafanya. Leo sina mambo mengi, ila nataka tu kukuambia uende pale kwa YouTube yetu, subscribe, tena upate kucomment na pia ushare na mtu mwingine ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Leo tunataka kuingia katika neno na ili tupate kuwa na neno la siku ya leo. Na leo neno langu ni sauti ya Mungu ya mambo ambaye ningetaka tuyaombee wiki hii. Kusema kweli tunajua kwamba huyu ndugu yetu Gachagua anakuja na maybe anakuja wiki kama sikosei. Lakini wakati nilipokuwa kwa maombi wiki iliyopita, nilikuwa nimeona hapo siku ya Friday, nikaona ya kwamba ni kama kutakuwa na kitu ambaye kisiyofahamika vizuri, ni kwa sababu ya kuingia kwake hapa Kenya. Na hata nikaona ni kama atakuwa anakimbiza kimbizo hata akiwa kwake. Kwa hivyo nikasema ya kwamba ni vizuri nipate kuambia wananchi wale ambaye tunaomba na wao tupate kuombea jambo hili. Na msiseme ya kwamba sikuwaambia, ni vizuri tupate kuomba. Tuamini ya kwamba hata kama atakuwa ni kanyanga hapa Nairobi, hakutakuwa na shida yoyote. Iwe ni pale panaitwa airport, kusiwe na shida yoyote. Kwa sababu nilikafunuliwa ya kwamba kukiwa na shida ambaye itakayetokea, kwa sababu wakati ambapo atakapokuja ni kama kutakuwa na watu wengi watakaa kama wanamngojea, na jambo hilo likawa ni kama litaleta shida. Kwa hivyo ningetaka kanisa la Bwana tupate kuiombea jambo hili na ili tupate kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Lakini kabla ya hiyo, wacha niingie kwa maandiko, ni kwa sababu leo nimekuja leo sio kama vile naongea topic nyingi. Leo nimekuja kama nabii ambaye anayeona kule mbele, na nilikwambia kwamba wakati tunaona mambo hatutanyamaza. Wakati Mungu anatuongeleza hatutatulia, tutakueleza yale ambaye yanaendelea kupangwa na yale ambaye inaendelea kukunja mbele yetu. Ni kwa sababu Bible inasema hivi. Wacha kwanza nikusomee mstari mmoja kabla niingie kwa ile ingine. Bible inasema katika kitabu kile cha Deuteronomy sura yake ni ya 10, 29 na 26. Deuteronomy 29 verse 29. Bible inasema hivi, na unisikize very carefully. Bible inasema hivi, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Bible inaendelea kusema sasa katika kifungo ya pili ndio nakwambia uangalie sana, Mungu atafanya kitu bila kufunua kwa watu wake. Bible inasema ya kwamba mstari huo tu, side B yake, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa kanisa, Wakati uniona mambo haya lazima utakujuliza, ni kwa sababu mambo ya siri Mungu hayafichuagi, maana inakuwaga iko kwake. Lakini yale Mungu anatufunulia ndio mara nyingi tunayasema kwa wananchi ili tupate kuiombea na kuendelea kufanya nini? Kukataa na kuipinga kwa jina la Yesu Kristo. Ezekiel 33 verse 7, Bible ikasema, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Kuna watu ambao wanawekwa kuwa walinzi ama waangalizi ama wale ambao wanaangalia ubaya ukiingia, uzuri ukiingia. Na nikisema hii ni vizuri kanisa tupate kuingia katika Biblia hii tuendelee kuangalia. Kifungu cha pili inasema ya kwamba basi ulisike neno hili, ulisike neno hili kinywani mwako, ulisike neno hili kinywani mwako wewe sasa, ukawape maonyo yangu, ukawape maonyo yangu. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli, basi isike neno hili kinywani mwako, ukawape maonyo yangu. Huyo ni Bwana anasema katika kitabu kile cha Ezekiel 33 na verses 7. Nadhani jana nilihubiri sana juu ya hii kitabu cha Jeremiah, ndio ninakirudia mara nyingi kwa mdomo wangu, lakini ukweli ni ya kwamba Ezekiel 33 verse 7 Bible ikasema ya kwamba yasike maneno haya kinywani mwako, tena ukisayasika yapelekee watu wangu maneno yangu, ili ukapate kuwaonya na ukawapee, na ili wapate kushika yale maonyo yangu, na ili wapate kusimama kwangu kwa njia ya kukubalia kuonyeka kwa maisha yao. Leo Bwana, leo wapendwa, nataka kuambia kwamba wakati Mungu ananifunulia jambo hili, hiyo ambayo ilikuwa ni siku ya Friday wiki iliyopita, nilijua kwamba jambo hili kama Bwana analifunua kwangu ni vizuri tupate kuiombea. Na ndio nikakuja leo tupate kuiombea hii safari ya huyu jamaa rafiki ambaye anatoka kule kunaitwa Amerikani. Kwa hivyo Bible ikasema ya kwamba mwanadamu yasikie maonyo yangu, ukawaambie watu maonyo. Sitakosa kuwaambia maonyo ya Bwana Mungu anayenipea. Sitakosa kuwaambia yale ambaye Mungu anaongea. Sitakosa kuwaambia ya kwamba hili ndilo Mungu analolitaka. Na nilisema hapa mara ingine ya kwamba mara nyingi wale watu wanasikiaga kwa Mungu na wanaletea watu na sio kwa biashara. Wao wanaletea watu ili waweze kurekebika ama waweze kusikia vile Mungu anaongea. Mara nyingi wao wasikizwi. Lakini kama itakuwa kwamba ni katika biashara ama kuna mtu mwingine anataka kufaidika kwa maneno hayo utakayasema, utakuta ya kwamba hata itaonwa na watu wengi sana. Lakini ukweli ni kwamba sauti ya Bwana hata kama ikuonwa na mamilioni ya watu, ile sauti ya Mungu isipoangaliwa vizuri inaweza kutimia. Kwa hivyo leo nikakuja katika runinga hii ya Safina TV niambie wapendwa ya kwamba Mungu anafunua ya kwamba kutakuwa na shida hapo siku ya huu Gachagua akirudi katika injini, na tukaambiwa kwamba tupate kuombea jambo hili, tupate kuliweka mbele za Bwana. Kwa hivyo wale wa mchungaji ambaye mnayenisikia kwa sasa, ni vizuri tupate kuombea jambo hili. Enyi wachungaji ambaye mnasaidiwa na Mungu kwa maombi, niko na imani tutaombea jambo hili. Enyi wa madugu ambaye mnanisikiza kwa YouTube, mnanisikiza kwa TikTok, mnanisikia kwa Facebook, niko na imani tutaombea jambo hili, na ili tupate kukataa na kupinga lolote setani anaweza kuinua kinyume katika jina la Yesu. Kwa hivyo mimi niko na imani ya kwamba kuna kitu Mungu anazidi kuendelea kutenda, na ndio nikakuja kukuambia mimi nimepewa tu maonyo, Nikuje nijulize watu ya kwamba kuna kitu ambacho kinakuja kutendeka na ni kizuri nchini, lakini ni vizuri kanisa lipate kuangalia, na especially serikali. Hii jambo tusilisukue hivi hivi tu. Nikasikia kama wiki moja tu ambayo iliyopita ya kwamba ni kama tutampinga, ni kama asikuje, ni kama akae mbali na Kenya sasa kutoka hapo, sijui nini. Hiyo jambo italetea nchi shida. Hii mambo ya kupinga Gachagua asiingie hapa Kenya itakuwa na shida. Wacheni akuje, kwani akikuja si kuna wengine wanawahi kuja na walikuja tu na wakakuja. Kwa hivyo please, wacheni tukose kuweka jambo hili kama siasa, maana hakuna kiti ya mtu anasukua. Wacheni wapendwa kulete hii mambo, na naambia serikali ni vizuri wao wanasikiza. Naombiaga wakati mwingine kama Mungu angenisaidia nifike kwa karibu na mkubwa wetu ama wale ambaye wanasimama kwa mambo kama hiyo. Niwaambia kwamba hebu niwaambieni, hakuna kitu kitakayetendeka kikubwa huyu mtu akikuja, ama nyinyi mkimpinga asiingie, mambo yale itakayotendeka ndio hawa. Sisi ambaye tuko huku chini, hekima yetu, kujua kwetu, kuelewa kwetu, kunenewa kwetu kunakaaga kama kusikiki. Ni kwa sababu hatuna mtu ambaye tunajuliza pale. Lakini wewe ambaye unayenisikiza saa hii, unaweza kufanya hii sauti isikike kwa watu wengi kama utatumia kwa watu ambaye wanasimamia hizi mambo ambaye inaitwa ya security. Ni kwa sababu jambo hilo la mzee huyo litaleta shida hapa Kenya, litaleta mvurugu ambaye ni kama ingelikuja. Naomba safari hii kuwe na mtu ambaye atakayetumika katika njia ya kiroho, na naomba Mungu asaidie. Wakati ule wengine niliposema wakati wa Gen Z, na mshukuru Bwana, kuna wahubiri mabishop waliongea, wakaanza kuungana kule Nakuru, Kajiado, kule Nyeri, Nairobi hapa wakaongea, na hiyo kitu sasa imetulia. Hata kwa hii ninawaombea nyinyi watumishi wa Bwana ambaye mnetiliwa mafuta, ambaye mnaitwa macho ya nchi, msimame kwa sababu ya jambo hili, mkalizeme. Ebu tangazeni wale ambao wanaweza kutokea kwa runinga ya KBC, kwa ile zingine, waseme ya kwamba kusiwe na hiyo kitu inasemekana ya kuzuia huyu brother kuingia hapa. Maana kumzuia ni kusema vita na watu wale vita wa upande huu na vita ya upande huu ianze. Mimi nasema hiyo kabla, maana si vita naleta, ni kuzuia, nazuia vita isikuwepo katikati ya huyu Gachagua kuingia Kenya, isikuwe na shida ya wasipingwe ama asizuiliwe kuingia. Wacha aingie, ni Mkenya na hakuna kitu kitakayeharibika wapendwa. Ile tu ni kusema ya kwamba huwa anekuja tutamshangilia tufurahie, lakini hiyo isizuie kitu ambaye kinaendelea kia Kenya kikose kuendelea. Watazamaji, hebu niwaambie kitu kimoja, watumishi wa Bwana. Kama kuna kitu ambacho tunatafuta sisi kama watu wa Mungu ni ile inaitwa amani. Na kama viongozi wetu wanataka amani, niko na imani hiyo amani itapatikana kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuwa nikisema tu hapa, lakini nyinyi hamunisikii. Saa hii tunaongea na wewe. President wetu alisema juzi ya kwamba katika bunge kuna hao maminister wanaweka wizi, na kwa hivyo akasema ya kwamba ni kama kutaangaliwa. Saa hii nasikia leo wako kwa mambo ya kuangalia mambo hiyo. Na wiki mbili zilizopita niliwaambia nimeona mbele kukiwa na lizavu kubwa sana kwa serikali, kukiwa na lizavu kubwa sana, na hiyo jambo ni kama inakuja kuonekana, na especially mtu ambaye alioiba kitu kia Kenya, si anaweza pia kuingia kwa sheria hata yeye. Kwa hivyo nikaona ya kwamba kuna hiyo kitu ambaye inakuja, nikaambia kanisa tuombee jambo hilo. Na sasa after siku 3, 4, 5 ikaongewa na president ya kwamba katika mbunge ile maminista wake, kama kuna watu ambao wako na ubizandi ambao wanakula pesa za wananchi ni wao. Naongea hivyo kama mtumishi wa Bwana, kwani itakuwa nini? Sisi si tuko na midomo tuongee, na mahali ambapo si pazuri tunapasema. Mtu aseme amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tupate kuelewa kwamba tuko na imani ya kwamba wakati huyu brother atakapokuwa akikuja, mimi ninaweza kuonya, ninaweza kuwaambia kusiwe na kitu kinayeitwa kumzuia kuingia hapa Kenya. Ni kwa sababu kutaleta vita.
Kutakuwa na furugu, kutakuwa na mambo ambayo sio mazuri, kutakuwa na kitu maandamano ambaye hainge kuwepo kama watu hiyo kitu itakuwa. Na mimi naomba Mungu asaidie sana kwa wale watu ambaye ni waombezi. Kwa maana mimi niko hapa nikiwa ninaongoza timu la waombezi, ya kwamba wiki hii ndio nisikia Brother Gachagua anakuja kutoka Amerikani, lakini Bwana akaniambia wiki iliyopita ya kwamba tuombee jambo hilo na ili kusiwe na furugu. Ni kwa sababu naye serikali ni kama inajipanga isuie huyu mzee kuingia hapa Kenya. Mimi naongea kama Msamaria mwema ya kwamba jambo hili lisikuwepo, ni kwa sababu kulingana na macho ya kiroho italeta vita katika nchini, italete mfurugu, furugu furugu ambaye sio na maana, kwa sababu ya yeye kumzuia kuingia na yeye kumupinga kuingia Kenya, mambo kama hiyo. Na mimi niko na imani, ni kwa maana maandiko inezani, Mungu anezani tagulia akanipea ruhusa niseme. Bible ikasema hivi, basi wewe mwanadamu, hiyo ni katika kitabu kile ambaye mahali tunasoma katika kitabu cha Ezekieli 33 verse 7. Basi wewe mwanadamu, yeah, nimekuweka, mimi nimewekwa na Mungu kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli, I mean, kwa nyumba ya Kenya. Na ndio ninakuaga na maneno mengi sana ya kuongea juu ya Kenya. Bible ikasema ya kwamba basi isikie neno ili kinywani mwako ukawape maonyo yangu. Na pia wale watu ambao wanasimamia hizi maidara za security maonyo ya Mungu juu ya yale ambayo itatokea kama watasuia ndugu yetu Gachagua kuingia Kenya. Kutakuwa na shida, na nisikwe vizuri, kutakuwa na shida. Imeonekana ikiwa na shida kuzuiliwa kwake kuingia Kenya. Naomba Mungu awasaidie sana, na ili msije mkasema, oh, Thursday huyu mhubiri wa Kikenya alikuwa anasema, oh, Thursday huyu mhubiri wa Kikenya alikuwa anatuambia. Lakini ukweli ni kanisa la Bwana, naomba na nyinyi pia muombe. Ni kwa maana Bible inasema roho ya mfalme inakuwaga kwa mikono ya Mungu. Kwa hivyo tusipoomba Mungu aigeuze, hakuna mtu anaweza kugeuza roho ya mfalme. Hivyo ndivyo Bible inavyosema. Kwa hivyo sisi ambaye tunaomba, sisi ndio tutakayeomba Mungu apandilize ile roho ya mfalme kwa njia ile na ile ingine. Kwa hivyo leo niko hapa ili nikuambie, Thursday tukizuia Gachagua kuingia hapa, nchi yetu itakuwa na shida na kutakuwa na inaitwa mchafuko ambaye si mzuri, na tungeweza kuuzuilia. Kwa hivyo niko na imani leo katika jina la Yesu Kristo, ile ombi tunawaomba najua mtalisikia, na niko na imani kwa hili. I am tell you, kuna kitu ambacho kitatendeka kwa jina la Yesu Kristo. Enyi wa bishop ambaye mko na sauti kuliko apostle, ninawaombea Mungu sana wasaidie. Kama utaona hii video na kwa njia hii na kwa ile ingine, ikiwa ni kwa TikTok, iwe ni kwa Facebook, iwe ni kwa YouTube, naomba Mungu kwa jina la Yesu, wale watu wanaweza kuwa na sauti kubwa kuliko yangu katika nchi hii, jambo waliongee na ili kusiwe na shida yoyote. Prepuremu ni kuzuia kutoingia, na hiyo ni kitu inawezekana church. Kwa hivyo mimi nimesema kama mlinzi wa nyumba ya Mungu, wa nyumba ya Mungu Kenya hapa Nairobi, na ninasema nikiwa Nairobi ya kwamba tuombe sana hiyo jambo isi happen na ili isilete shida katika nchi yetu kwa jina la Yesu. Kwa hivyo niko na imani ya kwamba jambo hili halitaendelea. Na hebu niwaambieni kitu kimoja, kama tutaomba na tuamini Mungu, hata kama ataingia hakutakuwa na shida yote. Hakutakuwa na shida yote. Ni kwa sababu ya nini? Mungu atakuwa anetangulia, hakutakuwa na kiroho kia aina yoyote kinaweza kujileta kinyume na nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji hapo nyumbani, niko na imani unebarikiwa.
Ukiwa kwa matatu, ukiwa unaeka pale kwa nyumba, ukiwa unawozia hii kwa nyumba kwa njia ya YouTube, kwa TV yako ya nyumba, Mungu akubariki sana na akutendee mema. Ni kwa sababu kutoka saa hii unasikia vile Mungu anavyotaka kwa ajili ya nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu mambo matatu itakayoleta shida zaidi. Kama tutamzuia Gachagua kuingia Kenya, mambo matatu itakuwa. Jambo la kwanza, kutakuwa ni kama kuna maandamano yasiyo na masuri katika nchini, maandamano ya hasira. Jambo la pili, kutakuwa ni kama serikali na wananchi wanaanza vita. Jambo la tatu, itaishi ya kuwa ya kwamba mambo yote sasa inayefanywa tena kwa serikali itakuwa ya kwamba ibilisi tena anaingiza ile roho ilikuwa ya kusukia kila kitu kinayetendwa kwa serikali. Mtazamaji, niko na imani tukiombea jambo hili, I believe it all in the name of Jesus, ya kwamba halitakuwa na uwezo wowote na setani atashindwa kwa nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji, Bwana akubariki sana na akutendee mema. Mimi ninasema ile ambaye unavaa kuliangalia katika mambo haya, enda pale kwa YouTube, subscribe, tena comment, share na mtu video hii, na ili tuendelee kuiombea nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Washa tuombe. Jehova, naomba kwa jina la Yesu, wote watakayefikiwa na ripoti hii wakaombe Bwana na wakaamini Mungu, na ili nchi yetu, my Father, isiwe na aina ya vita setani atainua katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli kwa sababu ya yale unetenda na unepata kuyafanya, in the name of Jesus. Amen.